How about if there is no spouse consent? Sasa majina ni Njogu, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Wakati unanunua shamba, alafu ikiwa haina spouse consent, ujue ile shamba yako legality itachallengiwa, na by the fact that hakuna spouse consent itakuwa nullified na title deed itarudishwa back to the initial landowner. Tumepatana? So tujue hivi, spouse consent kama the landowner mwenye anakuuzia shamba kama hana bibi ama bwana, huwa anaswear affidavit that hana bwana, so that kama ni yeye amefanya makosa, sasa amekosea the state kwa sababu ameswear na affidavit ya kudanganya the state. Tumepatana? Lakini kama ana spouse, lazima spouse consent wake assign, na ni wewe pia ufanye due diligence juu kama ana spouse, kuna wenye wanakuja wanadanganya spouse, especially mzee, unakuta anataka kuuza shamba ya boma. Tumepatana? Alafu maybe anataka kuchukua maybe pia ile mali yake, ile nyumba ama ile loan, anataka kuchukua ile matrimonial property ichukue loan ama mortgage without the spouse consent. Ujue ikifanyika hivyo, the land buyer ni wewe uko kwa mbaya, kwa sababu back in 2010 ndio maana hii mambo ya spouse consent ilikuja, but ilikuwanga enacted by Land Registration Act 2012. Sasa wakati ilikuja hapo ndipo walisema kama spouse ama bibi amesettle pale shamba, alafu bwana aende auze matrimonial property ama asecure loan na ile matrimonial property, ile entity yenye imesecure that loan ama wewe mwenye umenunua shamba hamta access ile matrimonial property kama that loan was secured or that mortgage was taken without the written consent. A written, lazima ikuwe written consent ya spouse consent. So kama unataka kujiingisha kwa ngori yenye iko, nunua shamba kisirisiri kama mzee hajuangi, kama bibi yake hajuangi. Utanunua, utatransact, utampea pesa zote, alafu wakienda watanullify ile transaction. Na kuna watu wajanja siku hizi wanafanya hivyo intentionally. So initially anakuambia hataki bibi ajue ama aleti bibi on board, analeta bibi fake ama something. Yule bibi original anaenda ana complain, wa ile transaction inakuwa nullified. Sasa wewe ile 3.2 million ulikuwa umewekea mzee, sasa ni wewe itabidi umefuata. Na ujue sasa kotini itabidi mmekubaliana venye atakuwa na settle. Akisema income yake tu anaweza ona 500 shillings per month, atalipa 500 shillings per month kwa sababu hajakataa mpaka 3.2 million ifike. So spouse consent, land buyers, you must be very alert about it. So majina ni Njogu Surveyor. Thank you.